Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Juma Lokole bado anazidi kuiwekea maneno ya kuizuria maneno ya familia ya Diamond Platnumz.
Familia. Lakini tulisema, unajua tulisema kwamba hii issue ilikuwa ni toka Ijumaa. Tukasema kufikia Jumapili hivi itakuwa imeshaisha, lakini ile kidogo inapunguza nguvu, lakini bado ipo. Labda tusubiri kwa kuanzia wiki inaanza kesho. Kesho Jumatatu tuone.
Unajua kuna wengine walikuwa hawajapata bando juzi wakapata jana, kuna wengine hawakupata jana wakapata leo.
Kwa hiyo wengine atakuja kesho.
Kwa maneno mapya.
Kwa hiyo yani ukiona wa kesho unakuta kuna mwingine hana bando ila ana neno zito ambayo atapata bando Jumatano. Atabidi yote aongelee la Esma, aongelee la Mama Dangote, aongelee la Baba yani yote.
Yote anapita anadokoa dokoa.
Yote anafika anaandika caption zake ndefu nini. Ila kidogo sivyo ndio inaisha. Ah jamani, mtandao uko umechafuka sana. Diamond, Diamond, Diamond babake, Diamond amekuwa na nini nini. Ah, nikasema jamani, mbona mji umekuwa ni hatari sana sasa huu. Ni wa moto kwa sababu ya Simba.
Sasa hapa Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba amemposti Mama Diamond na Uncle Shamte.
Okay.
Alafu akaja tu akatagi, hakusema chochote, akaweka tu hashtag Mama Diamond, hashtag Uncle Shamte. Comment ya kwanza inasema kwamba yani kati ya wanaume ambao hawalalamiki Januari ni ngumu, wa kwanza ni Uncle Shamte. Yani jamaa anajua wapi ashike, wapi asishike. Kamshika kweli kweli. Mama Dangote ametulia. Anasema kazi ni kuleta tu hela, Uncle Shamte atumie basi. Shamte anasema kwamba anaamka saa 4 asubuhi, anapiga mswaki, anakunywa chai, anapumzika.
Watu wana wivu, wanamwonea wivu mzee wa watu. Wewe umejuaje? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Anasema Shamte anaamka saa 4 asubuhi, anapiga mswaki, anakunywa chai, anapumzika, anasubiria hela iletwe, ale vizuri.
Napumzika. Ale vizuri yani. Kwa maana kia
Kama kweli ni moja kati ya mwanaume ambaye hapati shida.
ni hata wazi Januari ni ngumu ila watu. Kwa hiyo Uncle Shamte akisema si Januari ngumu hii. Watu wasema kome Uncle nani Mama Dangote siku za kupiela, si nini nini. Jamani. Kwa kumbe kweli kuwa na mwanamke ambaye anakuzidi kipato ni vibaya.
Kweli.
Alafu na watu wakajua kwamba zile pesa zote ni za mwanamke ni vibaya sana. Yaani katika kitu ambacho unakichukia sasa hivi ni kuja kupata mwanamke ambaye ananizidi kipato mimi. Kwa sababu hata kama sio yeye, hata kama yeye aniongei vibaya, wale watu ambao wanamfahamu kwamba afu wananifahamu na mimi, kwa jamaa na nini yule? Yule jamaa ana kitu chochote, sika analelewa yule, unajua zile. Kumbe maskini wa Mungu wewe kwa nafasi yako kuna mchango mkubwa sana.
So kama Kalima Story amejaribu tu kuambia kusema kwamba jamani Uncle Shamte na Diamond kwa nini wasimwambie kwamba Martha bwana haya ni ya zamani, achana nayo, tuendelee maisha mapya na nini.
Wasimshauri Maza.
Watu wakasema Uncle Shamte. Uncle Shamte mwenyewe hapendi Baba Diamond ahudumiwe, Mzee Abduli ahudumiwe.
Unaona sasa mtu anafikia hadi huko.
Kwa sababu akihudumiwa yeye ataachwa. Akihudumiwa Mzee Abduli, Uncle Shamte ataachwa.
Ataacha.
Lakini miaka yote hiyo Uncle Shamte mbona alikuwa hajazuia mtu?
Okay, si ndio hapo anza kujiuliza sasa. Kwa kuwa na mwanamke ambaye anakuzidi kiuchumi sio mbaya, lakini watu sasa wale ambao wanakuzunguka wewe inatakiwa nayo kidogo basi uwe na misha ambayo ya kufanya. Kwa mfano Uncle Shamte labda huenda hata Diamond ashawazuia kwa sababu hata Mama Dangote hafanyi kazi yoyote. Kwa sababu tumuonage anafanya, hata kama kiposti vitenge vile ni vya mtoto wake na Esma anamsupport. Lakini mara nyingi Mama Dangote hafanyi kazi. Huenda Diamond ashagazuia. Mimi pia kwa mfano mimi na pesa zangu siwezi kumwona ndugu yangu huyu hapa naweza kumsaidia afu mdu umeenda. Aweze kupambana na siku kutafuta nia ya kufanya biashara. Namwambia kaa tu mimi nitatafuta hivyo. Mzazi wangu mimi namwambia kaa tu umri umeshaenda sana, kaa mimi nitatafuta, utakuwa unakula. Ukipungua kitu chochote niambie. Sasa Uncle Shamte wanamwandama sana mzee wa watu. Moto.
Huyu hapa anasema kwamba huyu ndo aliyemdanganya Mama Dangote amfukuze mzazi mwenzie. Jinga sana. Jamani.
Unaona ya mambo?
Kasa kwamba Shamte Nyange. Kasa kwamba asante sana Watanzania kwa kunielewa. Kwa kuwa waelewa sana. Huyu hapa anaitwa Mzee Abdul.
Mzee Abdul.
Anasema asante Watanzania kwa kuelewa. Anasema kwamba mimi ni team WCB ila huyu mama Dangote ni snake kabisa. Nimemchukia sana. Kuna mwingine anasema kwamba huyu Shamte ana dawa kali mno.
Dawa yake ni ya moto.
Anasema kwamba kweli tena, yani kamshika huyu mama hadi katoboa siri za kifamilia.
Siri nzito.
Uncle Shamte anaamini
Wanaamini ndio chanzo jamani, wakati mzee wa watu hata husiki, huenda yeye mwenyewe ukuta hata apendi mambo ya mtandao. Unajua watu, hakuna mtu anayependa kuongelewa. Yaani hata kama unaongelewa, bora uongelewe kwa mazuri, kwa mabaya hakuna mtu anayependa. Yaani mabaya, yaani kwamba bora hata unasifiwa, bana uko vizuri ni nini hivyo vitu, yaani unasifiwa kwa kitu kizuri kidogo mara moja moja. Unaongelewa kidogo ukipata hivi kwenye page fulani ukakuongelea vibaya, umepostiwa unaongelewa vibaya, hakuna mtu anayependa. Au maisha ya hivyo yani. Unajua unaweza kufikia tu hata ukaanza kujuta mitandao za nini si bora singekuwepo. Unajua kuna watu wengine hapa kwa kulingana na situation ambazo wanazozipitia, endapo hata serikali ikasema tunafungia mitandao ya kijamii, anakasema bora tupumzike. Kuna watu wa hivyo ambao kwa sababu kulingana na changamoto wanazozipitia, lakini wengine ukisema tunafungia mitandao ya kijamii tunakufa, unaanza kulia sasa mitandao jamani, inafungiwa sasa ili iweje sasa yani. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Uncle Shamte anapitia wakati mgumu na wewe na yeye wala husiki kwenye hili swala ile ambalo wanalisema watu.
Huyo mwingine anasema kwamba na mimi ni Nyange jamani. Kwa sasa kwamba Uncle Shamte anafanya kazi wapi au kastaafu?
Anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi wapi au kastaafu?
Bandari ya Kigoma.
Mwingine anasema kwamba familia ya maajabu aka drama. Kwa sasa kwamba huyu Mruguru akae kwa macho matatu kama iPhone 12. Anasema kwamba huyu bibi akawii kusema oh. Kwa sasa kwamba aka Nyange Family. Kwa sasa kwamba kama unapenda pilau za kibongo basi njoo kwangu. Kwa sasa kwamba Juma Lokole, Uncle Shamte mwisho wa siku Mama Dangote atasema hakuwa mumewe, alikuwa ni mshikaji wake tu, mshika pochi. Anasema yani ndo utajua haujui ukoo wa Nyange ulivyo. Kama anabisha muulize Mzee Abdul.
Kama itafikia kwamba aseme kwamba hakuwa na kitu chochote kwangu.
Alikuwa ni mshikaji wangu mshika pochi.
Alikuwa mshikaji wangu tu, yani alikuwa rafiki yangu. Mara ya kwanza alikuja kama mfanyakazi wa ambao alikuwa anatakiwa anatengeneza garden pale, tukampandisha kusema kwa nini sasa tukaona umri wako umeenda kufanya ile kazi, ni anatakiwa kijana, tukambadilisha nafasi. Jamani, tutakataa sisi, tutakuwa tupo hai, kwa sababu unajua vitu vingine, kwa issue kubwa ambayo ya mzee Nyange na mzee Abduli, watu wenda mtandao kwa gaipo kipindi hicho, watu wenda ingekuwa kama sasa hivi watu wanajua kinachoendelea, wanapinga, wanasema kuna mbona iko hivi na hivi, lakini kwa sababu mitandao haikuwepo, haikuwa moto, acha hiyo hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba nitoboe. Anasema wahini kwa binti Kigoma, mambo yako bulbul, utaweka wapi sura yako? Mwingine anasema kwamba mama roho mbaya sana wewe, kwa sababu kwamba bado wewe tu Uncle Shamte.
Kutoka kwa Mama Dangote wanamtishia sana, yani wengi wanaongea bado muda wako, bado muda wako unahesabika, si ni hapana, wewe unajua hata kama ikiwa yeye fresh, unajua hata kama kwa sababu kugombana kupo kwenye familia, na ikitokea kweli wakapigana wakawa wameachana, watu wanasema tulikwambia, lakini swala la kupigana
Alafu wengi walikuwa wanamtishia sana kwamba bado wewe tu, kaa kwa kutulia. Hapa mwingine anasema kwamba mwisho wa siku utatimuliwa Uncle Shamte. Kiona mwenzako kanyolewa
zako tia maji kwa maandalizi ya kunyolewa pia na wewe.
zako tena.
Kwa hiyo maana yake wanamtishia sana, lakini mzee wa watu asitishike kwa sababu wao ndo wanapendana.
Wanamtishia. Yeah.
Mara nyingi wanaona mtu ada anambeba, anafanyeje nini, mahaba mazito, alafu anza kukutishia kwamba muda sio mrefu na utafukuzwa, kitu ambacho hakiwezekani bana. Mzee jikubali.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.